Yaliyonipata yamenipata kwa sababu ya kupinga ubaya na kuwahurumia wanaoonewa. Na waambieni mtanikumbuka, na waambieni kuja kunikumbuka, ila ninawaasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka kwa wengine mliwahi kutembelea maeneo kadha wa kadha, unaweza ukawa pengine umemuua, umemchinja kuku, kachelewa kufa mpaka ile nyama huwezi kula. Yaani kaangaika, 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 umekata kabisa, kaangaika kwa muda wa kutosha, ile nyama mara nyingi aliyeua hawezi kula. Au mnyama yote utakayemuua kikatili kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, mara nyingi wanadamu, mwanadamu wa aina yoyote hawezi kula nyama huyo mnyama. Ndio kitakachofanyika kwenye maisha yangu. Popote pale nitakapokuja kufia na kuondoka kwenye maisha haya, hakuna cheo kitakalika, hakuna fedha italika, hakuna chakula kitalika. Hata nilipokuwa nimekaa pale muda fulani, nimefikiria sana juu ya mabango haya. Nikasema ise, huenda nikiwepo Mungu anaweza akaja akanipa akili ya nifanye nini hapa katikati, kwa sababu nimeona mabango haya, picha yangu na mke wangu zinaweza kaja kutisha sana. Yaani zitatisha hata zikiondolewa hapa, zinaweza zikabaki kwenye vichwa kwa muda mrefu. Yaani hata kama zimeondolewa, kuna watu watakuwa nakuja hapa, wakifika tu wanasema baba alikuwa anakuwa pale katikati. Yaani nimejifikiria sana, nimekaa pale nimefikiria sana sana, nikasema ene, sijui ni kwa miaka mingapi, sijui ni kwa muda gani, ni kwa muda kiasi gani, lakini kama tu ningejua inaweza ikapita miaka kadhaa, miezi kadhaa, ningelitoa hili bango, nijaribu kuifuta ile picha, ifutike taratibu. Kwa sababu kuna vitu najua havitalika, sio kwa waumini tu, sio kwa waumini tu. Hakuna cheo kitakalika, hakuna cheo, hakuna cheo, hakuna utajiri utakalika. Kwa sababu my dear, zitarudi klipu mbalimbali nilizolalamika, nilizojieleza, nilizoonyesha unyonge wa kila aina, nilionyesha kujitetea kwa kila aina, na itaonekana hakuna mwanadamu aliyejali. Yaani walikuwa wanaangalia tu kwamba ila jamaa, ila jamaa, ila jamaa tumemuumiza, ila jamaa tunamuumiza, ila jamaa, ila jamaa anaumizwa, ila jamaa na, kwa sababu sasa hivi tulikuwa mahali fulani, watu ni wengi, mimi natoka, shughuli zote zilisimama, watu wote wanamtazama Mbarikiwa, kwa sababu sasa Mbarikiwa ni image, ni picha ya moja kati ya mwanadamu aliyewahi kuumizwa sana. Mimi nasema mimi ndo wale, ndo kuku yule au mnyama yule ambaye mpaka unamchuna yuko hai. Umemloweka kwenye maji, umekata kichwa, unatoa ngozi, yuko, unatoa manyoya, yuko hai. Samaki kamongo eh? Moja kitu kinachofanya watu wasile yule samaki yule, wasimle. Umemkatakata vipande, viko hai. Hadi Mpaka umpike pengine ndo anafia kwenye moto. Kama ukitaka ufahamu kwa nini wengi hawali kamongo, utakula wewe ambaye humjui, lakini wewe utakayepitia mchakato mzima, wengi hawali, ila kwa sehemu kubwa yani ni mtamu tu, ni mtamu, yani ni mtamu. Ana limnofu tu fulani amazingly tamu, yani kama ndio hujaambiwa samaki gani. Lakini umemuona mchakato wake wote wa kamongo wote. Sababu kwanza tabia zake alivyo mbishi yule samaki. Ukimvua ziwani ukaja kumweka kwenye shimo, kwenye kibwawa nchi kavu, hata kama ziwa liko hapa na viwanja vipya kule, anapita hapo chini anaenda kutokea ziwani. Yaani anapita kwenye huo mwamba. Kwa yale maajabu tu yaliyo ni samaki, kwanza sura tu lilivyo liko kama nyoka. Sura kamongo, utakula mwenye roho ngumu kama ya Amoni. Ukimwona tu kwenye mchakato wake samaki yule alivyo, alafu unaambia ana meno makali, akigusa kidole chako anatoka nacho. Hapo amekatwa katwa. Ukiingiza kidole mdomoni anaruka nacho, amekatwa katwa. Wewe kwa akili yako Erika, unamla huyo samaki, unamla huyo? Sasa watu kama watu aina hiyo akina Kamongo, basi ndio sisi. Jamaa umepigizwa huku na kule, unaongea bado unapinga udhuluma, bado unapinga ubaya, ila umepigizwa staili zote. Msemaji mmoja alisema, Mbarikiwa, mshukuru Mungu sana amekufanya kuwa mjinga, haujui mipango inayopangwa juu yako. Yaani laiti ungekuwa unajua wewe mipango inayopangwa juu yako, hata ugali, hata kulala usingekuwa unalala. Maria, huyo mtu unayeongea naye ni mmoja kati ya wasimamizi wakuu wa mipango ya usalama wa mambo duniani au nchini. Anasema wewe jamaa, kama kuna kitu shukuru Mungu. Shukuru Mungu amekufanya kuwa mjinga. Ungeijua mipango inayopangwa juu yako, usingelala ndani unamolala, usingekula chakula unachokula. Nikasema katika kitu pia ambacho Mungu amewaficha, amewaficha kutokujua kiwango changu cha ujinga na akili nyingi zilizo kwenye ujinga nilionao. Kwa sababu kwenye ujinga mwingi nilionao naifahamu mipango mibaya kuliko mnayopanga. Yaani naifahamu mipango mibaya hata ambayo hamjapanga. Alafu mimi samaki kamongo ninaendelea na kila ninalojua ni jema.